Ambao Bwana ametupa kuwa nao. Bwana akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki na masomo haya kwa njia ya television. Neema ya Bwana iwe juu yako na mkono wa Mungu aliye hai uwe juu yako katika nguvu zote. Ninaitwa Apostle Emmanuel Junior kutoka huduma ya Creation Power Ministry au CPM kwa kifupi. Tuko maeneo ya Pugu Kinyamwezi, manispaa ya Ilala au wilaya ya Ilala hapa jijini Dar es Salaam. Bwana ametuweka hapa na ametupanda hapa makusudi ili tufanyike baraka kwenye mioyo ya watu wengi, na kwa njia hii ya television tunakufikia wewe binafsi hapo ulipo nyumbani kwako, Tabora, Kigoma, Shinyanga, Mwanza, Mbeya, Arusha na kila kona ya nchi na nje ya nchi pia tunapata nafasi ya kufikia kwa njia hii ya television. Bwana akubariki sana, lakini pia amani ya Kristo iwe juu yako. Unaweza ukamwambia mtu mwingine ambaye unamfahamu, ni rafiki yako, ni jirani yako, mwambie tu kwamba mtumishi wa Mungu Apostle Emmanuel Junior yupo kwenye television wakati huu na yupo kwa ajili ya ujumbe wa Mungu kwa ajili yetu. Mungu ameweka neno lake ndani yangu kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa 19. Yohana sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 23. Yohana sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka mstari wa 23. Maandiko yanasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Jerusalem ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi kama wewe sio Kristo? Ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani wewe? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Inyosheni njia ya Bwana kama alivyonena nabii Isaya. Somo langu mchana wa leo kwako, wakati huu unaponipata, tambua wewe ni nani, jijue wewe ni nani. Biblia inasema juu ya habari ya mtu anaitwa Yohana, ambaye makuhani na Walawi walikuwa wanajua habari yake, kwa sababu aliyemzaa Yohana katika mwili anaitwa Zakaria, aliyekuwa kuhani, na mke wake Elizabeth alikuwa ni mke wa kuhani. Hawa wawili walikuwa ni makuhani. Walimzaa mtoto akaitwa Yohana. Na hapa Wayahudi wametuma wazee, wametuma makuhani na Walawi waende wakaulize kwa Yohana Mbatizaji kwamba wewe ni nani? Kumbuka taarifa wanazo kwamba yeye ni Yohana mtoto wa Zekaria ambaye mama yake anaitwa Elizabeth. Yule mama alikuwa ni tasa, alikuwa hazai, hajapata mtoto na alikuwa ni mzee kikongwe. Habari ya kuzaliwa kwa Yohana ilijulikana pande zote. Watu wote walizijua, walizisikia, walizielewa, na hata Elizabeth mwenyewe anasema hivi, anasema Watafurahia kuzaliwa kwake. Malaika anasema watu wote watafurahia kuzaliwa kwake. Maana yake ni kwamba Elizabeth akimbeba Yohana ndani yake, Mungu alikuwa ametangaza habari za Yohana kabla. Makuhani walijua, Walawi walijua, Mafarisayo walijua, Masadukayo walijua, Mazelote walijua, viongozi wa dini walijua, watu mbalimbali walijua kwamba huyu aliyezaliwa na hawa vikongwe, huyu mtoto ambaye amezaliwa na hawa vikongwe anaitwa Yohana. Lakini hili swali ambalo anaenda kuulizwa sasa linafunua picha kwamba walikuwa hawahitaji kujua yeye ni nani katika mwili, kwa maana katika mwili walimjua ni Yohana mwana wa Zekaria, ila walihitaji kujua kwenye ulimwengu wa roho Yohana ni nani. Tuambie wewe ni nani, ili tukawapasha habari wale ambao wametuma. Mwana wa Mungu, unapoona unahama mtaa mmoja kwenda mtaa wa pili, unahama wilaya moja kwenda wilaya ya pili, unahama kijiji kimoja kwenda kijiji cha pili, watu wanaoona ukihamia mahali fulani wakaona gari na vyombo vimebebwa, wakaanza kuulizana anayehamia hapa ni nani? Hawahitaji wajue jina lako katika mwili, wanahitaji wajue ni nani anayehamia hapa kwenye ulimwengu wa roho ni nani, kwenye ulimwengu wa roho ana nguvu kiasi gani, kwenye ulimwengu wa roho anatambulikaje? Ndio swali ambalo liliulizwa hapa kwa hila, na Yohana alitambua. Hakuwaambia kwamba anaitwa Yohana Mbatizaji, aliwaambia mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akamwambia mimi ni sauti, maana yake mimi ni roho. Sauti ni roho, mimi ni roho, mimi sio Yohana, mimi ni roho. Kwa nini? Kwa sababu Yohana anaweza akazuiwa, anaweza akapingwa, lakini roho hawezi akazuiwa wala hawezi akapingwa. Roho haiwezi ikazuiwa wala haiwezi ikapingwa. Tuliozaliwa mara ya pili tumezaliwa katika roho, maana yake sisi ni roho. Yesu akamwambia Nikodemo kwamba kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Sio cha kiroho, ni roho. Kilichozaliwa na roho ni roho. Kilichozaliwa na nyoka sio kinyoka, ni nyoka. Kilichozaliwa na simba sio kisimba, ni simba.